Nampigia simu ni kijana mmoja ambaye ni shabiki yetu shakiki sana. Alikuja Kanairo, hakumaliza miezi 6 akatoka. Sasa hivi yupo California pale, anafanya kitu kinaitwa Tatu Shua na mwenzake ambao alikuwa hapa.
Ndio.
Siko sure kama yeye alimshawishi mwenzake aache azma ya kuwa mwanasiasa wapige kipindi bado. Siko sure vipi, lakini bwana ni kijana fulani ambaye ni jina lake alipewa after a certain city in the world. Brazil kule.
Ndio.
Brazil si ndio city yao ni Rio de Janeiro ama ni wapi?
Ni huko huko ndugu yangu.
Ni huko huko, sio? Pia kwenye ile movie ama ile series ya Money Heist kuna Rio mle ndani.
Ndio. Huyu kijana wazazi wake walipomleta ulimwenguni George Masha, alivyopata nafasi ya kusikika, manake nikimjua alikuwa a very good actor, akiwa na mwenzake ambaye anafanya kazi ODPP, Office of the Director of Public Prosecution saa hii.
Walimpa jina gani? Ehe. Naam.
Zamani Bili, kama umekumbuka, hawa vijana wawili walikuwa wakitusumbua sana pale Canon Towers. Walikuwa wakija, tunaenda meetings, walikuwa
Mabeste na Mwachoni eh?
vijana wangu walikuwa tunaenda meetings, wanapanga shows, walikuwa na azma sana yani ya kutoka. Walikuwa wakiact pamoja. Then wakafanya corporate MCing, alafu jina la huyu kijana akajipatia jina la kutafutia riziki, akajiita Main Man Rio.
Naam.
Tulipokuja Nairobi sasa, baadaye akapata nafasi kule Mombasani, akawa presenter kwenye radio station inaitwa Mo Radio.
Naam.
Baadaye akapochiwa, akaja Nairobi pale Highway akapiga kitu ambacho watu hawajui.
Highway pale.
Huyu kijana amekuwa akitusikiliza kwa muda mrefu sana, lakini tunashukuru Mungu kwamba saizi hata kama wametoka Highway wamekwenda pale kwenye Maram, lakini wanaipiga.
Maram.
Si nimeona mashabiki wanasema hivyo, so mimi nasema tu na ripoti.
Bro. Wewe unamjua Joy Kithi ni nani?
Kwani nimesemaje?
Do you have a lawyer?
Main Man Rio.
Halo baba,
Inakuwaje mzee baba?
mi niko salama, niko fuli, niko freshi tu.
Bili ana fitina hapa.
Kwa nini?
Tunapiga introduction kali kweli, yani tunakusifu.
Ndio
Alafu anasema kijana ametoka highway ameenda kwenye Maram Road. Sasa mimi kijana wangu anaweza ongelewa hivyo nikiwa hapa. Mimi
Sasa
ndugu yangu, ndio
bro, mimi na Mbaruk wadhani anaweza sema hiyo story.
Huyo roho chafu Mbaru kutoka nani, namjua tu.
It goes without saying, my brother.
Roho chafu kwa simuelewi, lakini sawa tu, sasa kwa hivyo
Roho chafu kufa hataki.
hata kuzeeka na kwa zeki
mwanangu forever young.
au sio?
Nakumisi sana mshikaji wangu.
Wewe tuko hewani sio?
Tuko hewani bro, alafu na misiana hewani.
Ndugu yangu nikaja nikakwambia mimi tu wewe.
Jameni mimi mnatushangaza.
Rio,
Ndio.
naambia Bili, ulikuwa na mchizi wako fulani saizi yuko ODPP pale.
Bana
Mlikuwa mkiupiga mwingi sana. Mlinisumbua Mombasa kule wakati ule.
Wakati tulikuwa katika chuo kikuu cha Nairobi hapo ujue, Mombasa campus.
Bwana Bwana Lakini I'm super proud of you my brother.
Shukran sana babangu.
Kitengo kinaitwa Hisi ya Kusahau,
Ndio.
ambapo tunapigia Mkenya mmoja.
Ndio.
Anatuambia kitu kimoja tu katika maisha yake ambacho hawezi kukisahau. My brother, itakuwa ni kitu gani?
Bwana ni mwaye si mwaye.
Mwaya.
Ilikuwa ni mwaka 2021.
Ehe.
Kijana anatatizika, sina mbele sina nyuma, yani shepu ya pasi.
Naam.
Ehe.
Nikakuwa najing'ang'ania kwa MC yule.
Naam.
Jamaa kaniambia atanipatia event, alafu baada ya event atanipatia pesa yangu. Sasa ilikuwa tumekubaliana shilingi 7,000.
7K.
Unajua 7K bili Mombasa pesa kibao mwa miaka ya nyuma hiyo.
Sana.
Mwanangu 7,000 wala miraa mwezi mzima.
Sasa tukakubaliana ya 3,500 down payment, alafu kimaliza event atanimalizia hiyo hela yangu.
Naam.
Kapiga event vizuri, katika kupiga piga bwana, kiangalia anataka kunilipa hayupo. Event imefika katikati karibu kuisha, anataka kunilipa ametoka.
Ehe.
Nikapiga mahesabu yangu nikajua hapa naoshwa.
Naam.
Naam.
Ni yale ambayo unaambiwa tumekupa platform sasa.
We ng'ara.
Exposure.
Wewe ng'ara, tumekupa platform.
Ndio.
Sasa bwana, hapo katika upande wa catering kwa kuwa kuna mwanangu vizuri bwana ameniwekea chakula. Sasa nikamwambia mwanangu, kitakachosalia niwekee kando.
Mm. Mhm.
Naam.
Kaniambia mifuko haitoshi, nikamwambia bwana, nina jero hapa, kanunua aluminium foil.
Ehe.
Ehe.
Akanifungia minyama minofu minofu, akaniwekea kando. Nikasema maanake sijapo ile ya juu, wacha nitajilipa na hizi nyama bwana.
Mm.
Bwana kanipatia nyama zangu kaziweka kwa Marlboro, kama unaikumbuka Marlboro.
Naikumbuka.
Eh.
Sasa kanifungia baada ya event, mimi nikasema 35 yangu mmekata kunimalizia, angalau sijakosa kitoweo cha wiki nzima. Kachukua mzigo wangu mimi huyo, kaingia kwenye TukTuk. Lakini kabla ninge kwenye TukTuk, Mungu na maajabu yake, ambao ukichukua ambacho si cha haki pia Mungu apendezwi.
Naam. Mm.
Naam.
Kwenye TukTuk kidogo tukavutana vutana naye bei ya kulipa, mwisho akakubali kishingo upande.
Ndio.
Nikaingia hivyo, lakini kwenye TukTuk katika ile safari basi nikuletana maneno juu juu tu.
Mm.
Nikafika zangu Kachenjo, kufika Kachenjo haraka yangu ya kushuka mwanangu nikaacha nyama zote kwenye TukTuk bro.
Mm.
Mwenye TukTuk naye ni nani? Mbuzi moja tu moja nyuma.
Kachojo pale Chuda.
Eh.
Haki ya Mungu, kuanzia hiyo siku nilichukia TukTuk zote Mombasa bro.
Wasema kila TukTuk ukiona wasema nyama zangu zile.
Ilikuwa kidogo nifike na kupa polisi kuripoti TukTuk zote. Iliniuma 35 nilikosa aluminium foil na nyama pia nikakosa.
Ah, kaka inauma. Ah, kaka inauma. Kaka inauma.
Inauma. Inauma.
Hey, pole ndugu yangu. Na
Mko poa jamaa.
mchizi aliwahi kulipa hiyo 35.
Yaani ndugu yangu, unamjua acha nimtaje simtaje?
Mtaje.
Taje.
Wamjua Moreno Mwanya yule Moreno?
Moreno namfahamu.
Maskat.
Mwambie kimuona mimi nitamwongeza mwanya.
Alafu huwezi taja mshikaji wangu hivi hivi tu alafu useme utamuongeza mwanya. Wewe uko vile ni pengo, wataka ongeze pengo lingine vipi sasa?
Na mimi mwambie kimuona huo mwanya utaka mlango wa jela.
Mwanangu Maskat Moreno sio mambo yake hayo.
Sio mambo yake.
Ungetuambia DJ Leni amsawa.
Lakini Moreno mpaka leo kama una contact zake mwambie 35 yangu naitaka bwana.
Ah. Owe mwanangu.
Ndio.
Angalia.
Hata niko Mangweni sasa hivi.
Ah, uko Mangweni.
Egbe.
Hapa kwa Charwa Mae.
Alafu hapo Kilifi ndio headquarter. Ikoje lakini ndugu yangu Kilifi tangu mufike pale kukoje sofa kukoje ndugu yangu?
Ndugu yangu bwana, miti yangu ni bofa siku hizi. Nilikuonyesha jumba ile karibu na bahari.
Bofa wasema wewe jirani yako ni Atwoli.
Ah, kumbe waijua pale mwisho wa barabara.
Bwana we.
Nzuri sana hiyo.
Nashukuru mnasoma sana.
Jamaa, congratulations jamaa. Alafu bwana, all the best.
Thank you.
Maskat Moreno best yetu, tutampigia simu akutumie 35 na akishindwa twaituma wenyewe.
Ndio. Nashukuru baba.
Fiti.
Sawa ndugu yangu bwana, asante sana kwa kushare story yako na sisi. Ulikuwa wasemaje?
Uniwekee tenga hapo ndugu yangu.
Ah, ama kweli sio ladha ya pwani,
Na watu
Ah?
hiyo ladha ya Kisumu.
Yaani vipindi vyote vile vya kununua Range Rover kumetenga pia huna che.
Ah, mwanangu zilomboa pikipiki ni tatu.
Kwaheri. Oh, Sankita.
Bwana, ukiipata mahali Na hii
Tukulipe. Si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.